Taifa, kaunti zote 47, kusiwe kuna kaunti itabaki nyuma, kusiwe kuna kaunti itabaguliwa, kwa sababu Kenya yetu ni moja, taifa letu ni moja. Yale maendeleo yanafanywa Mombasa ndio yatafanywa West Pokot, ile inafanywa Kisumu ndio itafanywa West Pokot, ile inafanywa Nyeri ndio itafanywa West Pokot, kwa sababu West Pokot ni Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mambo ni mengi, Mheshimiwa, tumeongea na viongozi wengine pamoja na governor, tumesikizana. Next week viongozi wote wa West Pokot wanakuja kuniona pale Karen ili tupange ile maendeleo ambayo imebaki. Tutakutana pale na viongozi wenu, sio kuongea siasa, sio kuongea nani atachaguliwa, sio kuongea nani hatachaguliwa, kuongea mambo ya maendeleo, mambo ya wananchi, mambo ya huduma ya watu ya Kacheliba na West Pokot County. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mimi nikimalizia, nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, mimi nikiwa mwenzenu, ili taifa letu la Kenya, mimi naomba tuliweke kwa msingi wa umoja na msingi wa amani, kwa sababu kusipokuwa na umoja wa taifa tunaweza pata matatizo ambayo yamepata watu wengine kwa kukosa kudhibiti umoja wao kama taifa. Pia usalama wa taifa ni muhimu, na mimi nawasihi wale ambao wako ni viongozi wasitoe matamshi ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa letu lingine la kwenda isipokuwa taifa hili la Kenya. Ni kweli si kweli? Mimi nawasihi viongozi, wakati unasimama mahali popote, sehemu yoyote ya Kenya, ongea mambo ambayo yataleta wananchi wa Kenya pamoja, mambo ambayo yatafanya kila mtu mahali yako ajisikie yeye ni Mkenya. Ama mnasemaje watu ya Kacheliba? Mnataka umoja wa taifa? Tudhibiti umoja wa taifa? Mungetaka